Siku zilikwenda, sasa tukiishi maisha ya mume na mke, yani pika nipakue. Nilijitahidi sana kadri ya muda na uwezo wangu kumuonyesha kuwa ninampenda na hata kumjali, maana alikuwa yeye tu ndani ya moyo wangu na sikuwaza hata siku moja kumsaliti. Licha ya kuwa kazi yangu ya ubaharia muda mwingi iliniweka mbali na mke wangu, bado sikuona kama ni kigezo cha kufikiria kumsaliti. Miezi kadhaa ilipita huku ujauzito ukiendelea kukua. Mara mke wangu akaanza kulalamika kuwa anakuwa mpweke sana, ukizingatia muda mwingi anakuwa mwenyewe nyumbani. Akaomba nimpe ruhusa mdogo wake wa kike aje kuishi naye na kuwa msaidizi wa kazi za hapa na pale. Sikuona kama ni tatizo kwangu, hivyo nikamruhusu tu mdogo wake aje kuishi hapo na maisha yakaendelea. Hatimaye miezi 9 ya kujifungua ilikamilika. Mke wangu akajifungua mtoto wa kiume, tena mwenye afya tele. Ingawa sikuwepo wakati akijifungua kutokana na kutingwa na safari zangu za majini, lakini taarifa hiyo ilinivutia sana. Hata niliporudi, nilirudi na zawadi nyingi zikiwemo nguo za mwanangu na zawadi mbalimbali za mke wangu. Yote ni kuonyesha jinsi gani baharia mimi nilivyofurahi kuwa baba. Basi bwana, miezi 3 baadaye, mara baada ya mke wangu kujifungua, tabia zake taratibu zikaanza kubadilika. Hakuwa tena na ule uchangamfu niliouzoea pindi tukiwa pamoja, na kila mara alikuwa akiomba ruhusa za kwenda mahali kadhaa wa kadha. Baharia mimi nilizaliwa nikiwa si msemaji sana, na hakika sikupenda kujibishana. Hili hata bosi wangu kazini alikuwa analifahamu vyema. Hivyo nilikuwa nikimruhusu kila aliponiomba kwenda mahali. Lakini kuna muda ulifika zile ruhusa hakuziomba tena. Nikajidanganya kuwa huenda mke wangu ametambua kuwa sijapendezwa na tabia zake, hivyo ameamua kubadilika. Lakini haikuwa kama nilivyodhani. Afya ya mtoto wangu ikaanza kuporomoka na kuzorota, wakati matumizi nilikuwa natoa ya kutosha. Nilishangaa anazidi kupungua uzito kila kukicha. Nilipomuuliza mke wangu akadai kuwa ni hali ya kawaida tu na huwa inawatokea watoto. Ningebisha kitu gani wakati sijawahi kuwa mzazi hapo kabla? Maisha yakaendelea, lakini jicho langu likawa linapata mashaka juu ya afya ya mwanangu na ule ukimya wa mke wangu. Sikuwahi kuwa na mazoea ya karibu sana na mdogo wa mke wangu, yaani shemeji yangu, zaidi ya salamu tu. Lakini macho yake siku za awali na ya sasa yalikuwa ni tofauti kabisa. Ni kama kuna kitu kilikuwa kinaendelea na hakuweza kunieleza. Kuna siku nilipokea simu ya ghafla kutoka kazini nikiamriwa kusafiri na meli ya mizigo kuelekea Uingereza. Nilimweleza mke wangu kuwa sijapendezwa na safari ile, lakini itanilazimu tu kwenda huko. Mke wangu alikuwa amenitambua tayari sipendelei sana kujibizana, hivyo nisingeweza kupinga safari ile. Nikamwaga yeye na mtoto na kumwachia kiasi cha pesa za kutosha tu kwa matumizi ya hapa na pale katika kipindi hiki ambacho sitakuwepo. Nikaondoka huku nikimkumbusha kuwa ninampenda sana, naye akajibu nakupenda pia mume wangu. Nilipofika bandarini nilimkuta bosi wangu akiwa ananisubiri. Akaniuliza, "Obacho, hivi ni kweli upo tayari kusafiri na chombo?" Najua aliniuliza kwa sababu mimi sikuwa muongeaji sana na sikujua kukataa. Nikamueleza kuwa akipatikana mtu wa kwenda mbadala yangu itakuwa jambo jema sana. Bosi wangu akatabasamu, kisha akafungua mkoba wake, akatoa bahasha na kunikabidhi. "Umepata likizo ya miezi 3 Obacho. Wewe ni mfanyakazi mwenye nidhamu ya kazi sana. Nenda ukalee mtoto wako," alisema bosi wangu huku akinipiga-piga begani. Nilifurahi sana, nikamshukuru na kuondoka kurejea nyumbani. Yalikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Sikumkuta mke wangu nyumbani. Nikamkuta mtoto wetu mchanga akiwa analia.
mikononi mwa mama yake mdogo, yaani shemeji yangu.
Kwani mama yake yuko wapi?
Nilimuuliza baada ya kuwa tumesalimiana.
Aliniaga kuwa anaenda saluni.
Alinijibu huku akiendelea kufanya jitihada za kumbembeleza mtoto. Sikuzungumza zaidi, nikaingia chumbani na kujilaza chali kitandani nikiwa napanga maneno ya kuzungumza na mke wangu ili atambue umuhimu wa kuwa karibu na mtoto. Masaa yalikatika, mke wangu hakurudi. Hadi ilipotimu saa 1:30 usiku, nikamsikia shemeji yangu akimfungulia mlango. Saluni gani hiyo? Nikajiuliza. Alipoingia chumbani, macho yangu yakatazama kichwa chake. Hakukuwa na mabadiliko yoyote yale. Bila shaka hakuwa saluni.